Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ni amri kutoka kwa mkubwa wetu, na kila watu wana imamu ambaye waongoza, na sisi tuna imamu wetu kama mnavyomuona, haivundiki amri yake. Kilima changu kitakuwa kifupi ili nisitukue wakati wake wa kutupa faida. Hudhuri tulohudhuria, tumeonyesha kabisa mapenzi yetu na mahaba yetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mustawa wa juu kabisa. Lakini upande wa pili yataka pia tuangalie, kwa sababu ulimwengu waishi azma akhlaqia haqiqia. Kuna tatizo la kitabia la akhlaq kubwa sana, inatubidi tumtabe Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatubidi tumsome zaidi na kumwandama kama alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikigusia kidogo tu, na wengi katika nyinyi mwaelewa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa salatul fajri akipenda kuirefusha iwe ndefu, lakini siku hiyo akiswali akasoma sura fupi fupi na akapiga salamu. Masahaba wakamuuliza, mbona leo swala imekuwa fupi na si kawaida yako? Akasema, inni uridu an aquma ila salah wa uridu an utawila fiha fa asma'u bukaa as-sabi. Naingia katika swala, nataka kufanya swala ndefu kama kawaida yangu, lakini nikasikia kilio cha mtoto alia, kama ampa indhari mamake kwamba mimi nina shida. Wakati ule ule nikaipunguza swala yangu, nikaifanya fupi, karahiyata an ashuka ala ummiha, ili kutukia mama asipate dhiki. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika kuishi kwake alikuwa yeye akitoka akiingia katika ule mwenzake, yani akihisi kama anavyohisi mwenzake, badali ya kuhisi yeye kama yeye. Hivi ndio alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na nguvu katika Jaziratul Arab baada ya Ghazwati Hunain, amekuwa na jeshi kubwa na utawala mkubwa min almuhit ila alkhalij. Ajabu, bwana huyu aonekane amepanda kwenye mimbar na awaambie Waislamu, maungo yangu haya, yoyote ambaye amehisi kwamba nimeumiza maungo yake, kumpiga au kumuumiza, basi naje atukue kisasi. Lau angelisema wakati wa kawaida si kitu, lakini amezungumza wakati fi auji alquwa, ana nguvu. Kisha akasema, yoyote katika nyinyi ambaye nimemdhulumu mali yake aje atukue haki yake. Yoyote katika nyinyi ambaye nimemgilia katika ardhi yake, nimemtukana, leo aje atukue kisasi, nilipe cheo chake. Leo tulioko katika zinara hatuwezi hilo.
Bali twashindwa hata na Rais Moi. Rais Moi asema wale niliowakosea nimewasamehe, na wale walinikosea mimi nami nimewasamehe. Lakini sisi mashekhe hatuwezi kusema hivi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amefundisha akhlaq, lazima uwe tayari kuomba msamaha kwa mwenzako. Lazima mwenzako awe tayari kuomba msamaha kwako. Hii ndiyo akhlaqi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alituambia upande wa rahma yake, dakhalat imra'atun nar fi hirratin rabatatha la hiya at'amatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard. Mwanamke ameingia motoni kwa ajili ya paka. Paka tu, hakumpa chakula na hakumuata mwenyewe, akenda kwenye mayaa na mahali pa uchafu akatafuta chakula chake, akenda motoni. Leo ni maelfu mangapi, mamilioni mangapi, bali mamilioni mara ngapi Mafalastini wamefungiwa chakula? Mara ngapi ndugu zetu wa Suria wako kwenye tabu? Hawa Waislamu wengine watakwenda wapi? Suria imefika kiasi mpaka wale chokora na ombaomba wako Afrika huomba, wako Ethiopia hunyosha mkono, nipe na mimi mkate, nipe na mimi peremendi. Watu iliokuwa watu wa heshima, Waarabu waliokuwa na heshima zao, leo imegeuka. Hawa Waislamu wako wapi? Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema paka tu akifa basi itakuwa lazima mwanamke atakwenda motoni kwa sababu ya paka. Kwa hivyo sitaki nirefushe maneno, lakini lazima turakiz katika akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzisome na kuzisoma. Tumesoma alhamdulillah, twazijua wengi, lakini kuzifuata na kuzifanya kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hii dunia moja kwa moja itatengea na itakuwa katika hali ya mzuri mzuri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.